Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعد. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika muda huu katika kipindi chenu pendwa, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Kipindi cha Uliza Ujibiwe ambayo ni mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyokujia kupitia TV yako hii ya Africa TV2. TV pendwa, TV ambayo inajitahidi kuhakikisha kwamba inamfikia kila yule ambaye anazungumza kwa lugha ya Kiswahili popote alipo ulimwenguni. Kipindi chetu cha wakati huu ni kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kina utaratibu wa kukujia katika siku kama za leo Jumatano, vile vile siku za Jumamosi na siku za Jumapili. Ni kuanzia saa 3 kamili usiku kama muda kama huu, na vile vile huendelea hadi inapotimu saa 4 kamili za usiku. Utaratibu wetu ni kwamba tunatoa fursa ya wewe mtazamaji wetu Africa TV popote ulipo ulimwenguni kupitia nambari za simu ambazo utaziona kwenye runinga yako, utupigie moja kwa moja kupitia nambari hizo. Utatupigia ima kupitia simu ya moja kwa moja au unaweza kutumia mtandao wa WhatsApp, kwa hasa kwa wale ambao wana namba yetu tunatumia ni namba ya Tanzania. Wale walioko nje ya Tanzania wanaweza kutumia mtandao wa WhatsApp ili kurahisisha mawasiliano. Na unapotupigia tunapokea masuala yako ambayo unauliza, tutoe jibu na ushauri na mapendekezo katika swali lako hilo ambalo utakuwa umeliuliza. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia muda huu tutakuwa tayari insha Allah kuanza kupokea masuala yenu kupitia nambari hizo. Mtatupigia moja kwa moja nasi tutaorodhesha idadi ya masuala ya kutosha na baadaye tuwe na utaratibu wa kuyajibu. Nambari zetu ni kama ambazo unaziona kupitia runinga yako, kupitia runinga yako, TV yako, unatuona hapo, unaziona namba zinapita, basi ndio namba hizo ambazo unaweza sisi kutupigia kupitia nambari hizo. Unapopiga, tunachosisitiza, tunapopiga na simu, unapopiga simu basi hakikisha kwamba unapunguza sauti ya TV yako ili tuweze kukusikia vizuri swala lako unaloliulizia na hatimaye tuweze kulijibu kwa uzuri. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Daktari Sheikh Ibrahim Ghulam, habari za Africa TV.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka tunazungumza na Bakari Kiwango.
Hakika kabisa, naitwa Bakari Kiwango, napiga simu ama natwanga telefoni wangu nikitokea Buguruni hapa Dar es Salaam, Tanzania. Daktari,
Karibu sana Bakari Kiwango na swali lako.
asante sana. Nataka kuuliza tu, kwa mfano itokee daktari, nimekuja kwako nikwambie kwamba kuna ishu imetokea au nina shida ya fedha nikafanyie kazi, labda penginepo niazime milioni 1, lakini ndani ya wiki au ndani ya mwezi itakuletea 1,100,000. Sasa nataka kujua tu kwa staili kama hii ya kumwazima mtu ambaye kumwazima pesa mtu ambaye anaenda kuzungusha na akakukadiria kwamba nitakapokuletea nitakuletea na ziada kutokana na kile ambacho kwa nitaenda kuzungusha, bila kufanya mazungumzo kati yako wewe na yeye, kwa maana kwamba ukamwambia nakupa, lakini yeye mwenyewe tu akajipunga kwamba bwana, nahitaji, nimetokea kazi, nahitaji pesa kadhaa, mimi nimepungukiwa, niazime pesa kadhaa, nitakapokuja labda milioni 1, nitakapokuja ndani ya wiki itakuwa ameshamaliza ile, nitakuletea milioni 1 100,000. Fungu hili la maelezo kama hayo niliyotoa linaingia katika riba utakapoipokea ile ziada?
Nimekupata Bakari Kiwango, nimekupata inshallah. Kuwa nasi, endelea kuwa nasi na utapata jibu la swali lako. Kama una swali la nyongeza Bakari Kiwango.
Hakuna swala la nyongeza daktari, ni waache wengine ambao sasa hivi nao wanahangaika kuchovya chovya vidole vyao kutafuta laini kuja hapa Africa TV kuulizia. Asante sana siku nzima ya Africa TV pamoja na unga wa ngano wa Azam kama wadhamini wetu. Shukrani lakum wa jazakumullahu khaira inshallah.
Asante sana. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa jazakumullahu khaira inshallah.
Asante sana.
Wa alaikum salam Sheikh, habari yako?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum Sheikh. Wa alaikum salam Sheikh, habari yako? Unaongea na Mohamed kutoka nchini Kenya.
Ana Muhammad kutoka Kenya, swali lako.
Swali langu ni ya kwamba swali langu Sheikh, nilikuwa nauliza halo,
Uliza Muhammad, uliza Muhammad.
Nauliza kwamba kwa mfano sawa, nauliza kwa mfano nimeoa wake wawili, alafu nilipooa wake wawili, yani kuna ndugu yangu aliniambia kwamba atanitumia kama visa, na akaniambia kwamba mke wako huyo mmoja tu utaenda nao, wake wawili huwezi enda nao. Sasa nikamwambia kweli inakuwaje? Ameniambia mke mmoja taliki kama yani utani moyo, yani taliki moja kama utani yani. Sasa mwacha, nikamwandikia karatasi kama nimemwacha yule mke, yani kwa moyo sikumwacha, lakini kwa vile niende na yeye kwa visa, lakini nimempatia karatasi. Sasa hiyo kumtaliki inakuwa ni ya kweli huyo mke nimemwacha ama imekuwaje? Nilikuwa naomba kujibiwa.
Sasa Muhammad, tumekupata kwamba kaka yako amekwambia kwamba mmoja wake zako umtaliki, ukamwandikia talaka, lakini moyoni ukuwa hukukusudia kumwacha, si ndio?
Ya Sheikh, ya.
Shukran, inshallah tutalijibu. Endelea kuwa nasi inshallah.
Sikukusudia kumwacha. Ya Sheikh, ya. Sikukusudia kumwacha. Sawa sawa, asante.
Na ni ndugu yetu huyo Muhammad akitupigia kupitia mtandao wa WhatsApp, ndio maana kidogo tulikuta kuna uzito fulani. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Jannati Yasini Majura kutoka Bukoba mjini.
Naam, ukhti Jannati, habari za Bukoba?
Nzuri, alhamdulillah. Habari za huko?
Jannati Yasin,
Habari za huko?
tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sauti iko chini sana. Swali lako yote Jannati.
Halo. Swali langu, niliambiwa kuwa Kaaba haikuwezekwa kwa sababu fedha halali ziliisha. Je, hili ni kweli? Na je, kama haikuwezekwa imewekewa nini juu yake?
Kaaba haikuwezekwa kwa sababu
Kwamba fedha halali ziliisha, niliambiwa hivyo.
fedha halali hazikutosheleza.
Ni kweli?
Una swali lingine?
Na je, kama ikuwezekwa imewekewa nini juu?
Swali lingine?
Swali lingine, Waazini wa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wangapi?
Waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Halo. Naam, naam. Shukrani Sheikh.
Waadhini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam.
Na mna swali lingine?
Shukrani Sheikh. Sheikh. Ni hayo tu Sheikh.
Asante.
Jazakallahu janna Sheikh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ni Ukhti Jannat Yasini kutoka Kagera, huyu mmoja wa wafuatiliaji wetu wazuri sana wa vipindi vyetu vya Africa TV2. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii inafanya sasa.
Mtazamaji, salamu alaykum. Naona ametoweka huyu. Ametoweka. Jaribu tena, jaribu tena, nambari zetu ni hizo hizo. Naona na huyu anaingia lakini naye vile vile ametoka. Ni msongamano wa simu hizi ndio husababisha baadhi ya wakati simu kukatika, lakini inapokatika jaribu tena. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Hamza Mboeto kutoka Kilwa.
Hamza kutoka Kilwa.
Naam.
Swali lako Hamza.
Swali langu nauliza, sasa hivi kuna mtihani, wanawake wengi wanatelekezwa. Sasa si hukumu yake ni utakuta mtu ameachwa na hajaachwa talaka, ila katelekezwa tu mwaka mmoja, miaka miwili, watu kama hapo, hukumu yake inakuwa nini?
Swali kidogo, sauti iko chini kidogo. Wanawake?
Wanatelekezwa na waume zao.
Naam.
Sasa inafika miaka miwili mitatu na kuwa mke yuko mbali na mumewe. Kwa hiyo hukumu ya kisheria hapo inasemaje?
Naam. Una swali lingine?
Sina.
Na ni ndugu yetu Hamza huyo kutoka Kilwa, na swala lake moja hilo anaulizia kwa siku hii ya leo. Hamza kutoka Kilwa. Kilwa yenye historia ndefu sana hii Kilwa, kulikuwa na dola kubwa ya Kiislamu katika mji ya Kilwa hii, lakini ikapotea. Bila shaka yale yaliyokuwepo katika Kilwa tutarajia kwamba siku moja yarejee kheri zilizokuwepo kipindi hicho kilichopita, mpaka waandishi wa historia wameandika mengi kuhusiana na Kilwa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Hassan Juma kutoka Mwanza Kwimba.
Hassan kutoka Mwanza.
Ndiyo.
Karibu Hassan.
Sasa mimi nilikuwa na swali moja. Swali langu liko hivi.
Naam.
Mimi ni mtumishi idara ya serikali, idara ya elimu. Nilienda benki moja ya Kiislamu kuomba kuulizia kupata mkopo. Lakini masharti niliyopewa katika,
Hassan, sauti kidogo iko chini Hassan.
nasema nilienda benki moja ya Kiislamu ku apply mkopo. Sasa nikaambiwa kwamba masharti niliyopata pale ni sawa na benki hizi za kawaida. Maana niliambiwa makato ninakatwa nikichukua mkopo wa milioni 3 nakatwa milioni 4 na sehemu. Sasa nikashindwa kufahamu nini tofauti ya benki zenye riba za huku na benki yenye ya Kiislamu. Na nitaka kujua riba ikoje Sheikh juu ya hilo swala.
Mwanzo kidogo swali, anza mwanzo kidogo kwenye tofauti, mwanzo kidogo wa swali, sikukupata vizuri.
Nilienda kuulizia taratibu za kupata mkopo kwenye benki za Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Nikaambiwa nitapata mkopo wa shilingi milioni 3, lakini wao watakata milioni 4.5.
Naam. Aha.
Na nikaenda pia benki zisizo za Kiislamu, nikiwa nitapata milioni 6, watanikata milioni 8 kwa huo muda wa miaka 3.
Ndio. Aha.
Sasa sijajua nini tofauti ya riba hapa Sheikh, nitaka kujua riba ikoje hapa.
Aha. Hiyo benki ni ya Kiislamu nasema, ilikwambia ile kukopesha fedha na kukopesha.
Ndiyo Sheikh. Ndiyo ya Kiislamu ndiyo.
Ili kukopesha fedha taslimu.
Haijanikopesha, nilisitisha baada ya kuona kwamba sijaona tofauti kati ya benki za Kiislamu na benki ya kawaida.
Aha. Tumekupata.
Ndiyo Sheikh.
Una swali lingine?
Swali lingine Sheikh, nitaka kufahamu katikati ya Kaaba pale kuna nini ndani yake?
Katikati ya Kaaba kuna nini ndani yake?
Jengo linalozunguka pale ni kwa nini katikati yake pale? Ndiyo Sheikh.
Katikati ya Kaaba kuna nini?
Ndiyo, ndani.
Una swali lingine?
Ani hilo tu Sheikh.
Asante, karibu tena.
Shukrani sana.
Na ni Hassan huyo kutoka Mwanza na masuala yake mawili, moja kuhusiana na mkopo na lingine kuhusiana na Kaaba. Bila shaka watu wa Kagera na Mwanza wanahitaji kwenda kuhiji. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Halo. Waalaikum salam.
Mtazamaji huyo naona ametoweka. Tunapopiga simu tuwe na uangalifu wa kushughulika na simu kwa kipindi hicho cha simu. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Manyara.
Nani?
Naitwa Majaliwa Bakari kutoka Lengatei, Manyara.
Majaliwa
Majaliwa Bakari
kutoka Manyara.
kutoka Manyara.
Swali lako Majaliwa.
Nawapongeza tu katika kipindi hiki, mnatuelimisha sana. Nawashukuru, Mungu awajalie.
Asante, asante Majaliwa.
Nawapongeza tu sana katika kipindi hiki.
Asante, asante. Bila shaka ni ukhti eh? Bila shaka ni ukhti Majaliwa, si ndio?
Ni Majaliwa Bakari.
Asante, asante. Na Majaliwa Bakari huyo kutoka mkoani Manyara ni Tanzania, na yeye ameamua tu, ameshindwa kuzuia dukuduku lake, akaona kwamba atumie fursa ya kupiga simu kwa ajili ya kutoa pongezi na shukurani. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Yakubu kutoka Zanzibar.
Yakubu kutoka Zanzibar. Karibu sana Yakubu.
Inshallah.
Swali lako?
Swali langu inakuja, ni hukumu gani ya mwanamume mzinifu ambaye anatoka nje ya ndoa yake?
Ndio. Hukumu ya mwanamume mzinifu.
Anatoka nje ya ndoa yake na mwanamke ndo vile vile na yeye, hukumu gani inatokea?
Aha. Hawa wameshaoa hawa au na kuolewa.
Inshallah.
Haya. Kuna swali lingine?
Sina swali jingine.
Karibu tena.
Inshallah.
Naam. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum. Salama.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Akbar kutoka Burundi.
Akbar kutoka Burundi.
Na
Naam, karibu akhi Akbar, mmoja wa wafuatiliaji wetu wazuri kutoka Burundi.
asante.
Akbar, karibu sana.
Asante sana. Halo.
Naam, tunakupata Akbar, swali lako.
Halo, mnanipata she?
Naam, uliza swali lako Akbar.
Nimekuwa na swali langu she. Nimekuwa na swali she. Tumeambiwa pepo ziko chini ya kina mama na mkewe ameambiwa pepo yake iko chini ya mumewe. Je, binti akishaolewa pepo yake inakuwa siku mbili?
Aha. Una swali lingine?
Swali la kwanza hilo she.
Una swali lingine?
Ya ndio, niko na lingine she.
Ndiyo.
Naam.
Lingine ni hivi. Je, halo.
Tunakupata Akbar, uliza swali.
Je, ni kweli maiti anaadhibiwa kaburini kwa sababu ya watu wake kumlilia?
Naam, tumekupata. Na swali lingine?
Na sina, hapana shehe, sina lingine.
Naam, ni ndugu yetu huyo Akbar kutoka Burundi na maswali yake mawili. Tumebakiwa na takriban simu tatu hivi ambazo zitatukamilishia mfululizo wetu, kwa hiyo tuwahi kupiga simu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Alifa Mbinga, Alifa Athmani Mbinga, Ruvuma.
Na Alahi Khalifa kutoka Mbinga. Karibu.
Naam shehe. Mimi shehe, leo swali langu nataka nijue
Ndio.
kuwa msikiti wa Madina au misikiti iliyokuwepo Madina, je, inaandikwa? Kwa mfano kama wewe Sheikh Ibrahim unaweza ukajenga msikiti ukaandika jina lako Masjidi Ibrahim, sijui hiyo ni sheria au taratibu tu ya saizi?
Sasa unaulizia msikiti ya Madina au msikiti wetu tunaojenga?
Misikiti yote tuliyokuwa tunayejenga saizi, maana mingi nimeiona ninavyojitahidi kuzunguka huku na kule, wengi wameandika majina.
Aha, una swali lingine?
Swali lingine shehe wangu kwa leo sina nawapisha wenzangu nao waulize.
Kwa sababu pia tumebakiwa na simu mbili tu. Asante sana Khalifa.
Nashukuru shehe wangu.
Asante, asante. Naam, tuna simu mbili za mwisho, simu mbili za mwisho ambazo kwa siku ya leo inshallah zitatukamilishia mlongo huu wa simu zenu zilizoanzia kule kwa Bakari Kiwango na mpaka sasa tulikuwa kwa Khalifa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Saidi Kimolo kutoka Moshi.
Alakhi Saidi Kimolo kutoka Moshi, karibu.
Asante. Swali langu ni kwamba
Ndio.
kuna tofauti gani kati ya riba na faida?
Tofauti kati ya riba na faida.
Ndiyo.
Una swali lingine?
Swali jingine hapana, ni hilo tu.
Asante Kimolo kutoka Moshi.
Haya, shukrani.
Naam, ni Kimolo huyu, Saidi Kimolo. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu naona alikuwa pengine anajaribu lakini aelewe tu kwamba simu iliyobakia ni moja tu inatukamilishia kwa siku ya leo. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na huyu naye ametoweka. Bila shaka ni watu kung'ang'ania kwamba simu hiyo moja, kila mmoja anataka iwe ni ya kwake akamilishe mfululizo wetu huu wa maswali ya leo ya uliza ujibiwe. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bado kuna simu kusigana na hatimaye kukatika. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji,
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Zainab kutoka Kilwa.
Ukhti Zainab kutoka Kilwa, karibu.
Haya, asante. Swali langu lilipo hivi.
Naam.
Kwa mfano mtu anaozesha mwanawe, alafu baba mzazi anasema iwe mahali iwe kama labda 300,000. Mama mzazi anasema hapana, nataka mwanangu niozeshe kwa 500,000. Sasa hapa kwa mfano akipita mama hukumu yake inakuwaje? Au baba mzazi anakuwa chini ya mama mzazi au inakuwaje?
Wazazi kila mmoja anataka mahari tofauti na mwenzake.
Baba mzazi anasema mwanangu nataka nimuozeshe kwa 300,000.
Ndiyo, ndiyo.
Mama mzazi anasema mwanangu nataka niozeshe kwa 500,000.
Na binti mwenyewe anasemaje?
Mwanaye anataka kwa 500,000.
Binti anataka 500,000. Haya bwana, tumekupata swali lako inshallah.
Haya, asante.
Naam, ni Ukhti Zainab huyo kutoka Kilwa na swali lake moja hili ambalo kwa leo limetukamilishia mfululizo huu wa maswali. Inshallah tunapata kuna tasbia kwamba simu ni nyingi, kwa hiyo tumetoa fursa tena ya simu mbili hivi kukamilisha. So kuna simu nyingi, watu wanapiga simu ni nyingi, kwa hiyo tumetolewa fursa hiyo ya simu mbili za ziada ili kukamilisha kifurulizo. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi. Unaongea na Aunt Mariam, niko Sinza.
Ukhti Mariam,
Unaongea na Aunt Mariam, niko Sinza. Naam,
uko wapi?
niko Sinza.
Sinza.
Ndiyo.
Swali lako.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi,
Naam.
kuna binti anataka kubadilisha dini,
Ndio.
kwani lazima nipeleke msikitini akabadilishwa na shehe au mimi mwenyewe naweza kumtamkisha shahada mbili nikamwagia maji nikamfundisha taratibu zingine za swala na vitu vingine?
Aha. Na una swali lingine?
Swali lingine ni hilo tu.
Asante. Simu moja ya mwisho. Naambiwa kwamba hiyo ni simu ya mwisho kabisa, simu yetu moja ya mwisho ambayo itatufungia kwa siku hii ya leo. Kwa siku ya leo itatufungia mfululizo wa maswala yetu kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza kutoka Mbeya. Sasa na swali langu moja,
Nani kutoka Mbeya?
unazungumza na waziri kutoka Mbeya,
Waziri kutoka Mbeya. Swali ni moja. Naam, swali lako.
na mimi swali
Ndio.
langu bwana,
Ndio.
Muislamu alikuwa hashiriki na Waislamu wenzake. Sasa amepata ghafla anaumwa, baadaye akaenda kwa Waislamu wenzake akasema, bwana, mimi nafikiri kwa kweli tulikuwa tushirikiane, lakini jamani, mimi nafikiri nimerudi, tutashirikiana. Lakini baada ya muda mdogo mauti ukamfika. Je, yule Muislamu anaweza kafanyiwa mambo manne yale?
Aha. Una swali lingine?
Hapana, swali ni hilo.
Asante sana. Naam, ni waziri huyo kutoka Mbeya ambaye ametukamilishia mfululizo wa maswali yetu kwa siku ya leo. Inshallah tunapata mapumziko mafupi na baadaye tutarudi hapa kwanza kujibu maswala yenu.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala.
Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako. Wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Na wapenzi watazamaji wa Africa TV, bila shaka yoyote kwamba kama tulivyoelezwa hapo kwamba chochote ambacho utakitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vipindi bora kama hivi vinakujia kupitia Africa TV, bila shaka yoyote ile utakwenda kupata malipo yako mbele ya Allah, na utakuta kwamba malipo hayo ni bora zaidi kuliko kile ulichokitoa. Bakari Kiwango ndiye alitufungulia kutoka Buguruni, Dar es Salaam, alitufungulia kipindi chetu leo hii kwa swala ambalo aliulizia kwamba iwapo kwamba nimekwenda kwa mtu na kumwambia bwana niazime milioni 1, baada ya wiki moja nitaichakarisha hii, baada ya wiki moja nitakuletea 1,100,000. Je, hii inaingia katika riba? Tunajua kusema kwamba bila shaka yote hiyo itaingia kama ni aina ya riba. Hiyo itakuwa ni aina ya riba, aina ya riba ambayo kwamba haikubaliki kisheria. Inachotakikana kufanya kama hamtaki kuingia katika riba, inachotakikana kufanya ni kukubaliana kwamba mimi naenda kuifanyia kazi milioni 1 hii, na milioni 1 hii utakaonipa niifanyie kazi, faida itakayopatikana basi tutagawanya, wewe utapata nusu na mimi nitapata nusu, au wewe utapata theluthi mbili, mimi nitapata theluthi moja, au vyovyote mtakavyokubaliana. Kwa hiyo ikiwa itapatikana milioni 3, milioni 1 hii kadhaa, milioni 2, basi kila mmoja atapata milioni 1 ya ziada, na ikiwa ni zaidi nitakuwa ni zaidi kadiri ambavyo mlivyokubaliana. Lakini kwa mujaradi wa kuchukua kwamba nachukua milioni 1 nitakurejeshea milioni 1,100,000, basi hapo itaingia kuwa ni riba. Kuna kitu kimoja hapa tunaomba kwamba tukiangalie, kuna ulipaji ulio bora. Kuna ulipaji ulio bora ni jambo ambalo limehimizwa katika Uislamu. Nao ni ulipaji ulio bora ni kwamba mtu umekwenda kuchukua milioni 1 kwa lengo la kwamba umemwazima milioni 1 kwa lengo la kwamba unamrejeshea milioni 1, lakini siku ya kurejesha ikawa pengine umefanya jambo zuri, umefanikiwa vizuri, au ukaona tu kwa namna ambavyo alivyokusaidia basi umpongeze, ukamrejeshea milioni 1,100,000. Hakukuwa na makubaliano, lakini hiyo itabakia kwamba ni ulipaji uliokuwa bora, na mlipaji atapata thawabu. Kwa hiyo tuwe na makini na maeneo haya. Kuna riba ni ile ambayo inatangulia na makubaliano kwamba mimi nipe milioni 1 nitakurejeshea milioni 1,100,000. Hii ni riba, hii ni riba na ni haramu, na riba ni katika madhambi makubwa sana, madhambi ambayo ni madhambi angamizi, bali ni dhambi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtangazia vita yule atakayeshiriki katika riba. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, lakini kuna njia ambazo kwamba si za riba, njia ni kama hizo, ima za ulipaji uliokuwa bora lakini kusitanguliwe na makubaliano, ima ni kukubaliana kwamba mimi nachukua milioni 1 naenda kuzifanyia biashara, kwa hiyo faida itakayopatikana tutagawanya kwa nisba. Usiseme kwamba nitakuletea 100,000 au nitakuletea 2,000 za ziada. Hapana. Kilichopo ni kwamba faida itakayopatikana tutagawanya, wewe utapata asilimia kadhaa na mimi nitabakiwa na asilimia kadhaa. Hiyo ndicho ambacho mnaweza kukifanya. Muhammad kutoka Kenya anaulizia kwamba mtu ameoa wake wawili, lakini kaka yake akamwambia, bwana, muache mke mmoja, wewe huwezi kuishi na wake wawili. Kwa hiyo huyu ili kumridhisha kaka yake Akaamua kuandika karatasi kumwandikia talaka mmoja wake zake, lakini ndani ya moyo wake hakukusudia kumwacha. Je, hii itazingatiwa ni talaka? Tunajibu Muhammad, katika talaka hakuna jambo ambalo hukukusudia ndani ya nini, ndani ya moyo wako. Ikiwa kwamba umeshaitoa kwamba ni maandishi ambayo unaelezea juu ya talaka, unaelezea juu ya talaka kwamba mimi fulani fulani, unaandika talaka, unaandika talaka na ukikusudia talaka ndani ya maandishi. Ama ikiwa kwamba wewe uliandika tu karatasi ikiwa na maana, ikiwa kwa mfano labda ukaandika tu nimemwacha mke wangu fulani talaka, lakini hukukusudia kabisa swala la talaka, pengine ulikuwa unajifundisha kuandika hati na vitu vya namna hiyo, na iwepo sasa hoja ya kutuweza kuthibitishia kwamba ulikuwa unajifundisha hati na wala hukukusudia talaka. Ili kusema kwamba hukukusudia, inatakikana kwamba ulithibitishe pale ambapo kwamba karatasi hii itakuwa tayari imeonekana na watu wengine. Karatasi hii itakapokuwa imeonekana na watu wengine, utawathibitishia vipi kwamba wewe hukukusudia kuandika talaka, lakini ulikusudia tu kujifundisha hati? Lakini wakati ambapo kwamba unajua umetakikana kwamba uandike talaka na wewe ukaandika talaka, basi hapa itakachokizingatiwa kwamba itakuwa hiyo ni talaka. Hiyo itakuwa ni talaka kwa sababu tayari umeshawatangazia watu kwamba hicho ulichokiandika ni talaka. Jannat Majura kutoka Kagera yanauliza kwamba amepata kusikia kwamba wakati wa kujenga Al-Kaaba haikuwezekwa kwa sababu fedha za halali hazikutosheleza. Sasa imekuwaje? Tunajibu kwa kusema kumwambia kwamba Jannat, si kwa maana kwamba Al-Kaaba haikuwezekwa, si kwa maana kwamba Al-Kaaba haikuwezekwa kwa sababu ya kukosekana fedha halali. Wakati wa ujenzi Al-Kaaba, wakati wa kujenga Makuraishi walipojenga wakaona kwamba fedha ambazo kwamba wamezipata kwa njia za halali hazitoshelezi, walipunguza ukubwa wa Al-Kaaba. Walichofanya, walipunguza ukubwa wa Al-Kaaba. Kwa hiyo wakaacha baadhi ya sehemu, na leo hii hili eneo limewekewa alama. Hili eneo unapokwenda limewekewa alama kwamba usije ukazunguka tu lile jengo la Al-Kaaba, lakini kuna eneo hili la ziada ambalo limewekewa alama, na hii ni sehemu ya nini? Sehemu ya Al-Kaaba. Kwa hiyo unapokwenda kutufu, basi uzingatie upite nje ya eneo hili. Kuna eneo ambalo kwamba halikujengwa lakini limewekewa kikuta, sasa hivi limewekewa kama kikuta la kuonesha kwamba hilo eneo la ziada nalo ni eneo la Al-Kaaba. Kwa hiyo si kwamba kilichoachwa kwako achwa ni kuwezeka, lakini kuna eneo la sehemu ya Al-Kaaba liliachwa eneo hilo halikujengwa, lakini linafahamika kwamba eneo hilo nalo ni eneo la Al-Kaaba. Aliuliza vile vile kuhusiana na waadhini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wangapi? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na waadhini wengi, kwa sababu kulikuwa na maeneo mengi ambayo kwamba yalikuwa yanaswaliwa, bali baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim walitengeneza sehemu zao, kina mama walitengeneza sehemu zao za kusalia na wakawa wameweka muadhini na adhini. Lakini tuseme kwamba waadhini waliokuwa ni maarufu zaidi waadhini watatu, muadhini aliyekuwepo katika msikiti wa Makka na waadhini wawili waliokuwepo katika msikiti wa Madina, ambao walikuwa ni Saidina Bilali na pamoja na Saidina Abdullah ibn Ummi al-Maktum, Abdullah ibn Ummi Maktum. Hawa ndio walikuwa ni waadhini maarufu zaidi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kipindi hicho alikuwepo waadhini wengine katika misikiti mingine, na vile vile baadhi ya majumba alikuwa na waadhini katika maeneo hayo. Vile vile Hamza kutoka Kilwa. Hamza kutoka Kilwa anaulizia kuhusiana na wanawake ambao wamekuwa wakitelekezwa na wanaume kwa miaka kadhaa, hukumu yao ni ipi? Na Ikitokezea kwamba mwanamke ametelekezwa na mwanamume, kitu cha kwanza mwanamke huyu anatakikana kwamba arudi kwa mawalii wake, arudi kwa mawalii wake. Tuelewe kwamba mara nyingi sana hapa sisi tunakuwa na tatizo, tunavyoelewa kwamba uwalii, mtu anachukua uwalii kwa maana tu kwamba ni kuozesha. Hapana, uwalii unaobeba ni jukumu kubwa sana, ni jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba wewe utasimamia huyu ambaye yeye ni walii wako, wewe ni walii wake, utasimamia kuhakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake kwa mume wake, na hivyo hivyo utasimamia kuhakikisha kwamba anapata haki zake kwa mume wake. Kwa hiyo hatua ya mwanzo kabisa inatakikana kwamba tuwafuate hawa mawalii, tuwaeleze kwamba huyu mume mliyempokea, amekwenda kinyume na makubaliano ya ndoa. Kwa hiyo baada ya kuelezwa haya, wao waanze kuchukua hatua kwa kushirikiana na mwanamke huyu, kuanza kuchukua hatua za kisheria, kufikishwa swala lake kwa kadhi, na ili ifike mahala kwamba kadhi aweze kutoa hukumu nini kifanyike juu ya mwanamume huyo, kwa kuonekana kwamba ni kipi kilichomfanya kwamba amtelekeze mke wake, kwa sababu kuna haki za kupata chakula mwanamke huyo kipindi hicho, kuna haki ya kupata mavazi, kuna haki ya kupata makazi. Vyote hivi ni haki ambazo kwamba zinaitwa kwa ujumla kwamba nafaka, ni wajibu kwamba ni lazima atekeleze mwanamke huyu. Sasa mwanamume huyu, sasa iwapo kwamba kipindi chote hicho anakaa bila kutekeleza hili, basi inatakikana kwamba afikishwe kwa kadhi ili alazimishwe kutekeleza hayo majukumu yake. Na kadhi baada ya maelezo anaweza akafikia mahali ya kusema kwamba je, ndoa hiyo iendelee au ndoa hiyo isiendelee. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinapaswa kufanywa ili watu wasije wakafika mahala, tukielewa tu kwamba kufanya hivyo ni aina ya dhulma, ni aina ya dhulma kwa dhulumu wanawake. Lakini vile vile baadhi ya wakati tunazungumza kwamba baadhi ya wakati maeneo mengine huwa tuna ujinga uliopo kwa wanawake, ujinga uliopo kwa wanaume, ujinga uliopo kwa wanaume na ujinga uliopo kwa wanawake. Watu wanakuwa kwamba hawana misimamo ya Kiislamu, ni Waislamu kwa majina, lakini hawana misimamo ya Kiislamu. Hata wasema kwamba ujinga unawasumbua au kufuata matamanio ya nafsi zao. Sasa watu wa namna hii unajikuta kwamba mwanamke anajifanyia anayojifanyia, mwanamume anajifanyia anayojifanyia, na bahati mbaya baadhi ya maeneo na baadhi ya nchi hakuna mahakama za kadhi, au hata zikiwepo pengine kuwepo tu ni mahakama kwa jina, lakini hazina nguvu yoyote ile ya kisheria ambayo zinaweza kumwadhibu mtu na kumhukumu mtu. Sasa katika hali kama hizi kunakuwa na aina fulani ya watu kuchezea haki za watu wengine. Kwa hiyo inapaswa katika maeneo ambayo kuna makazi, basi jamii ya Kiislamu ishikamane kuhakikisha kwamba makazi hao wanatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maeneo ambayo hawana makazi wenye nguvu, basi wahakikishe kwamba wanashikamana kuhakikisha kwamba zinapatikana mahakama za kazi ambazo zinakuwa na nguvu za kisheria, ili ifike mahala ambapo kukemea hizi dhulma ambazo zinakuwa zinatendeka na au zinatendwa na baadhi ya watu. Sawa anafanya ni mwanamume, na hata ikiwa kwamba ni mwanamke anafanya jeuri mbele ya mume wake, hana taa kwa mume wake, vile vile wote hawa waweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja kwenye kitabu chake na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio yanayopaswa kufanyika. Ndugu yetu Hassan kutoka Mwanza anasema kwamba amekwenda kwenye kuomba mkopo kwenye benki ya Kiislamu, lakini anakuta kwa bahati mbaya kwamba ameambiwa kwamba atakopeshwa kiasi fulani, lakini atatakikana kulipa na zaidi kile alichokopesha. Hasa anaulizia kwamba ni ipi tofauti iliyopo kati ya benki hizi na zile benki za kikafiri. Hassan, ikiwa kwamba maelezo yako ni kama unavyoyaeleza kwamba umekwenda unataka mkopo wa fedha, nao wamekwambia kwamba tutakukopesha milioni 1 lakini uje ulipe milioni 2. Ikiwa amezungumza hivyo, hii ni riba, ni riba, na hiyo benki si benki ya Kiislamu, itakuwa ni imebeba tu jina la benki ya Kiislamu. Lakini ninavyofahamu kwamba kuna bidhaa za katika mabenki ambayo yanafuata sheria ya Kiislamu Kinachofanyika, benki haikopeshi fedha taslimu. Kikawaida haikopeshi fedha taslimu, haikopeshi fedha taslimu kwa sababu kukopesha fedha taslimu ndani yake kutaingiza riba. Ndani yake kutaingiza riba kwa sababu hawa wanadaiwa kodi, wanafanya kazi wote hawa wanatakikana kufanya kulipwa. Kwa hiyo watakapokukopesha kiasi fulani watataka kwamba uwalipe zaidi ya kile ulichokukopesha, na hii ni riba. Isipokuwa ninachofahamu kwamba kuna miamala ya wao kukununulia bidhaa, wananunua bidhaa halafu wanakuuzia wewe. Iwapo kwamba ununuzi huu utafuata sheria, kwa sababu nina taarifa kwamba kuna baadhi ya mabenki au watendaji katika mabenki hufanya ulaghai, kukwepa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huzembea kufanya hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni ule ule mfano tu kwamba watu wanakopesha fedha, lakini kwa kutegemea, kwa kuashiria tu kwamba kuna bidhaa, kwa sababu inasemekana kwamba baadhi ya mabenki haya ambayo kwamba ima yanasema kwa benki ya Kiislamu au na mabenki ambayo yana madirisha yanayoendesha utaratibu, yanayoendesha shughuli zao kwa kuzingatia sheria za Kiislamu, huwa wanasema kwamba tunanunua bidhaa, lakini hawanunui bidhaa, wanampa mtu fedha aende akanunue bidhaa, na hili ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Hili ni jambo halikubaliki, na wale ambao tunasisitiza kwamba haya mabenki ambayo ni mabenki ya Kiislamu au ni mabenki ambayo yana sehemu window wanaita dirisha kwa ajili ya huduma ambazo zinazingatia sheria za Kiislamu, wanalazimika kuwa na mwanasheria wa Kiislamu, ambaye ataangalia kila muamala au bidhaa ya kibenki watakaokuwa wanaifanya. Hawa watu ni lazima tuhakikishe kwamba iwapo kama wapo wawe ni watu ambao ni wataalamu wa sheria. So pia hapa kumekuwa na mchezo. Ilikuwa na mchezo, mtu anachukuliwa, mtu hana ufahamu wowote wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu anaambiwa kwamba yeye ni msimamizi wa sheria. Hili swala ni lazima kwamba tuwe nalo na umakini. Hizo benki zinazoendesha utaratibu zihakikishe kwamba wanapoweka msimamizi wa benki kuhusiana na kuangalia bidhaa zinazotendeka, wahakikishe kwamba wanatafuta mtaalamu ambaye ni mwanachuoni ambaye anajua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyo. Hili ni jambo ambalo kwamba ni la kuzingatia. Lakini ikiwa kwamba ukopeshaji ni wa fedha taslimu, hii bila shaka itakwenda katika utaratibu ambao ni wa kiriba na haukubaliki. Ama iwe ni qardhun hasana ambayo watakukopesha milioni 1 na utalipa milioni 1 kamili. Kuna utaratibu baadhi wanajuzisha kwamba iwapo kwamba kutakuwa na baadhi kulipia baadhi ya sehemu ndogo ya fedha kama kwa ajili ya huduma, na hichi ni kipengele ambacho kwamba kinapaswa kudurusiwa na kuangaliwa kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ikiwa kwamba utaratibu ni kama ulivyoelezea, hizo ni riba na inapaswa kwamba ulichukue swala hilo ulifikishe kwa wanachuoni, ikiwa kwamba benki hiyo inatangaza kwamba ni benki ya Kiislamu. Ndugu yetu anaulizia vile vile swala lingine kwamba katika katikati ya Kaaba kuna kitu gani? Katikati ya Kaaba ninavyofahamu mimi ni eneo ambalo kwamba liko wazi na halina majengo wala halina vitu vingine. Majaliwa Bakari kutoka Manyara, yeye alitoa pongezi tu. Yakubu kutoka Zanzibar samahani. Yakubu kutoka Zanzibar anaulizia kuhusiana na mwanamume na mwanamke ambao wanafanya uzinifu hali ya kuwa wako kwenye ndoa, hukumu yao ni ipi? Tunasema kwamba hukumu yao hawa, ingelikuwa kuna sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walipaswa kwamba wapigwe mawe mpaka wafe. Hawa watu wasiokuwa na haya, hawa watu wasiomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaofanya uzinifu hali ya kuwa wameshaoana, hukumu yao ilikuwa wapigwe mawe hawa mpaka wafe. Hii ndio hukumu yao. Sasa bahati mbaya, mara nyingi sana nchi nyingi hazifuati sheria za Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe siku ambayo tutakuwa tukihukumiwa kwa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akbar kutoka Burundi Anaulizia kuhusiana kwamba tumeambiwa kwamba pepo ipo chini ya mama, na tumeambiwa vile vile mwanamke anaambiwa kwamba pepo ipo chini ya mume. Sasa vipi kwa huyu mwanamke pepo yake itakuwa iko chini ya mama na itakuwepo chini ya mume? Tunapozungumza kwamba swala, tunaposema kwamba pepo ipo chini ya nyayo za mama zetu, maana yake ni kwamba sisi tunatakikana kuwafanyia hisani wazazi wetu. Tunatakiwa kuwafanyia hisani za wazazi wetu. Haina maana kwamba chini ya mguu ukifika utakwenda kukuta pepo. Hapana. Kusudio lake ni kwamba unatakiwa kuelewa kwamba mama, kama ambavyo alikwenda mwana mmoja akaulizia kuhusiana na anataka kuoa, lakini mke huyu anataka kumwoa mama yake hamtaki. Akamuuliza vipi juu ya hili, akamwambia, sahaba alimjibu akamwambia kwamba mama yako ni pepo yako, ukitaka uingie katika pepo yako, uichukue pepo yako au uiache pepo yako. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa ni nafasi yako kwa mzazi wako, na vile vile mke nafasi yake kwa mume wake, kwamba taa ya mke kwa mume wake ndio sababu inayompelekea kwamba aweze kupata fursa kwa haraka kuingia katika pepo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Anaulizia vile vile kwamba je, maiti anaadhibiwa kwa kilio cha watu wake? Tunajibu kusema kwamba imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mtu huadhibiwa kwa uombolezo, kuomboleza kwa watu wake. Lakini maana yake ni kwamba ni yule ambaye alijua kabisa kwamba katika jamii zake kuna uombolezaji huo ambao kwamba tunapozungumzia kilio kama kawaida hakina tatizo mtu anapofiwa, lakini kule kuomboleza, kusema sijui kwamba umetuachia nani sisi, sijui itakuwa vipi, haya ndio ambao hayatakikani kisheria. Sasa akijua mtu kama haya yanafanyika na wala hakukemea kabla wa uhai, akiwa alipokuwa hai, akifa watu wakafanya hivyo, hili vile vile tamuongezea adhabu. Lakini wapo kwamba yeye alijua hakujua kama haya yatakuwepo na watu akaja akafanya, hataadhibiwa kwa sababu hakuna alichokifanya. Lakini kile ambacho kwamba yeye atakuwa anajua hicho kitafanyika au alikihamasisha hicho na kikafanyika, basi hicho kitamsababishia kwamba vile vile aweze kupata adhabu. Khalifa kutoka Mbinga anaulizia kuhusiana kwamba msikiti kuandika jina la mtu. Msikiti kuandika jina la mtu. Tunasema kwamba iwapo kwamba mtu atakuwa tu ameandika kwa ajili ya utambulisho, hakutokuwa na tatizo, kama ambavyo tunasema kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inataja jina kwamba yeye ndio alihusika kwa ujenzi, lakini na usimamizi wa hilo, lakini msikiti uwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aabudiwe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hilo halina tatizo, isipokuwa huyu aliyeandika achukue tahadhari, sije akafanya hivyo kwa riaa, mwisho ikampotezea thawabu ya kile ambacho alichokuwa amekifanya. Sadiki kutoka Sadiki anaulizia tofauti kati ya faida na riba. Tofauti ya haraka haraka kusema kwamba faida na riba, tunasema kwamba faida ni mtu ambaye anafanya biashara, kile anachokiuza kinaongezeka na kumpa faida. Ama riba ni mtu kwamba kutoa msaada wake kwa mtu mwingine, huku akitoa ambaye kwamba msaada kwa ajili ya kumsaidia kama vile mkopo, halafu bado yeye anataka kwamba afaidike na huyu aliyomsaidia. Hii ndiyo tofauti ya haraka haraka kuhusiana na riba na faida. Zainab anaulizia kwamba kutoka Kilwa huyu kwamba baba mzazi, binti ametaka ameposwa, lakini baba mzazi ametaka mahari 300,000, lakini mama mzazi ametaka 500,000, pamoja na mtoto anataka 500,000. Anataka 500,000. Nini ambayo kwamba ipi inayochukuliwa? Tuelewe tu kwamba kwenye ndoa mwenye kauli ya mwisho ni walii. Mwenye kauli ya mwisho ni walii, ni baba. Kwa hiyo kauli ya baba ndio ambayo itachukuliwa, lakini tuelewe kwamba mahari ni haki ya huyu binti, ni haki ya huyu binti. Kwa hiyo inapaswa kwamba azingatiwe, walii azingatie matakwa ya huyu binti yake, maadamu matakwa hayo yana manufaa naye, maadamu matakwa hayo yana manufaa naye. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeambiwa kwamba naashiriwa hapa kwamba muda umemalizika. Nimalizie swala la Mariam kutoka Sinza kwamba wewe unaweza kumsilimisha huyo mtu mahala.
Popote pale, lakini baadaye wajulishe Waislamu kwamba huyo naye amekuwa ni Muislamu. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo cha Uliza Ujibiwe. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutane tena siku ya Jumamosi. Mpaka Jumamosi tutakapokutana nayo tena katika Uliza Ujibiwe, tunakuomba tuendelee kusikiliza vipindi vingine. Ni ndugu yako Ibrahim Ghulam nikukuaga kusema kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.